Liverpool alicheza dhidi ya Leeds jana usiku kwenye game ya pre-season. Sikupata muda wa kuiangalia, so sitoweza kuizungumzia game kwa ukubwa zaidi, ni kitu gani ambacho kimepatiwa na kitu gani ambacho kimekosewa. Goli unaweza ukaziona hapo juu, kuna kupoteza, lakini kuna kupoteza kwa goli nyingi. Afadhali wangepoteza hata kwa goli mbili tatu, unajua kuna vitu fulani tu hivi vidogo vidogo vya kurekebisha, then kwenye msimu unaweza ukawa sawa. Lakini Liverpool kapoteza goli nne, goli ambazo sio tu kwamba zinakuambia kwamba kuna vitu fulani vidogodogo havijakaa sawa, lakini pia kuna vitu vingi vikubwa pia navyo havijakaa sawa kwenye mambo ya kimfumo. Nimejaribu kuangalia goli zote za Liverpool walizofungwa dhidi ya Leeds, man, huwezi ukawa na defend kwa design ile. Kumbuka mpinzani aliyopoteza naye hizi goli nne ni mpinzani yule yule ambaye wanaenda kukutana naye kwenye ligi, na huyo ni Leeds. Leeds kama kakufunga goli nne kwenye pre-season, basi ujue kwenye ligi unakwenda kuwa na wakati mgumu sana. Msimu uliopita hivi hivi Liverpool kwenye game zao za pre-season walikuwa wanapoteza, kuna vitu fulani vilikuwa vinaonekana haviko sawa. Wameingia kwenye ligi, guess what, ndio wamequalify kwenda kwenye mashindano ya kimataifa, lakini performance zilikuwa ni mbovu, games after games. Mashabiki wengine wa Liverpool wakawa wanatamani hata kuisusia timu yao kwa sababu ya performance ambayo ilikuwa mbovu. Bado mimi namwamini Rio Ngumoha kuwa ni mchezaji ambaye atakuja kushine kwenye kikosi cha Liverpool msimu ujao. Ni kutokana na yule bwana mdogo, kuna vitu fulani hivi anavyoonyesha like bado umri wenyewe pia unamlipa na anataka kupambana zaidi, kujaribu kuipambania Liverpool, lakini kwa hicho alichokionyesha kwenye game yao dhidi ya Leeds, hapana kabisa. Yani Liverpool msimu ujao, mashabiki wa Liverpool jiandaeni kuteseka kwa namna fulani.